Mtoto wa Irene Uwoya, Krish, amefanikiwa kushinda medali 5 katika mashindano ya World Scholar's Cup. Haya ni mashindano ya kimataifa ambayo yamefanyika huko Korea Kusini kwa mwaka huu, na huwa yanakutanisha wanafunzi kutoka katika mataifa mbalimbali ambao wanaletwa na kushindanishwa katika programs mbalimbali ambazo hawajifunzi darasani, tofauti na yale masomo ambayo wanayasoma darasani. So kunakuwa kuna masuala ya debate na mambo mengine mengi sana ambayo yanafanyika hapo, lengo likiwa ni kugundua uwezo wao mwingine nje na yale maisha ya darasani ama masomo ambayo wanasoma kila siku darasani. So kutokea Afrika ni nchi mbili ambazo zimeshinda haya mashindano, Kenya na Tanzania. Na kwa Tanzania ni Krish peke yake ndiye ambaye amewakilisha na amefanikiwa kushinda medali 5, 3 zikiwa za silver, 2 za dhahabu. So mama yake Irene Uwoya ameshare video hii kwenye peji yake ya Instagram akionyesha furaha yake. Hapa inaonyesha siku yenyewe ya event wakati matukio yanaendelea huko South Korea, na ameunganisha na video ambayo inamuonyesha Krish wakati anarejea sasa kutoka South Korea na kushuka pale airport, mama yake akiwa ameenda kumpokea. So Irene baada ya kupost video hiyo ameandika, niseme nini mimi? Asante Mungu kwa baraka zako juu yangu na Krish wangu. Umejua kuniheshimisha jamani. Krish ametoka South Korea kushindana tena nchi zote duniani. Afrika zimeshinda Tanzania na Kenya. Krish amewakilisha Tanzania na amepata medali 5, gold 2 na silver 3. Nyie Mungu huyu. Asante Mungu, asante Baba, hongera Krish. Mungu akulinde na akutunze. Umetuheshimisha sisi na shule yako. See you soon. So watu wengi mastaa wamekuja hapa kumpongeza mtoto wa Uwoya. Nimemuona Wopa ameandika hongera sana twin. Juma Lokole ameandika eti machozi ya furaha yamenitoka. Wopa amekuja tena kuweka hapa wow. Irene Paul ameandika umesahau kusema hata shuleni kwao ndio mara ya kwanza jamani. Proud of you kido Krish. Hongera my teeny Irene Uwoya. Mashabiki nao wamepita hapa. Nimemuona Lamata naye amekuja ameandika hongera sana. Fobi ameandika congratulations to him. So ndio hivyo. Hongera sana kwa Krish mtoto wa Uwoya kwa kuweza kuwa smart kama hivi na kufanikiwa kumpa heshima hii mama yake. Nakumbuka nimefanya naye interview hapa mwaka jana kama sikosei. Tuliongea naye vitu vingi sana. Ni a very smart boy kiukweli. Ukimsikiliza anavyoongea hivi ni mtoto ambaye ana mawazo makubwa sana, akili yake imepanuka kwa kiasi kikubwa sana. So nafikiri matunda haya yote yanatokana na malezi ya mama yake. Amemlea vizuri sana katika misingi ya kidini pia na kumpa elimu ya dunia, na ndo maana amekuwa ni kijana bora kabisa. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.